Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Dunia ingekuwa ni gari ningesema dereva, simamisha kidogo mimi nishuke ninywe maji.
Kwa nini?
Wahuni wengine wanasema simamisha kidogo nini nishuke nirambe glucose alafu tuendelee, maana nguvu zimeniishia, nitafika niko hoi. Nitafika niko hoi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mange Kimambi.
Okay.
Sasa Mange Kimambi jamani, haki ya Mungu. Mange Kimambi ni rafiki yake Tanasha na ili Hamisa.
Okay.
Shikaji kabisa, dada na mdogo mtosio. Lakini Hamisa Mobetto ametoa ngoma, Mange Kimambi acha support mpaka leo.
Support. Inategemeana.
Mpaka leo.
Inategemeana.
Lakini Tanasha katoa wimbo, Mange Kimambi ameshusha gazeti.
Inategemeana. Sapotiwa. Ipo hivi. Huyu Tanasha ameshamwona Mange Kimambi ana nguvu, alafu anafuatiwa na watu wengi. Mimi naamini Mange Kimambi sio wa hivyo, ila kaombwa. Trust me. Tanasha kamuomba, kamwambia dada, dada sure, kwa sababu unajua Steve anakuwa si unajua siku hizi anakuwa anamuongelea ongelea Tanasha, si nini mdogo wangu, don't see, usikae karibu sana mdogo wangu Tanasha Donna Oketch.
Wanangu amependa ngoma.
Kwa hiyo huenda kamcheki akamwambia Mange, dada yangu, naomba unisupport, nimetoa ngoma yangu, vitu kama vile. Umeona? Lakini pia Hamisa huwa huenda haombi. Umeona? Kwa sababu yeye ukiangalia ana followers wengi kuliko Mange Kimambi. Umeona? Kwa hiyo kuomba sema sasa nimuombe Mange Kimambi, sasa mimi na Mange tofauti gani? Yaani kuna tofauti upi? Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Tanasha hiyo video yake, hiyo ngoma yake kumtumia Mange Kimambi atakuwa ameomba.
Hamna.
Mimi ndo hivyo. Mimi ameomba, wewe hamna. Tuendelee na hicho kiandika Mange Kimambi.
Hata kama amependa benga.
Ameomba, mimi naamini kwa sababu unajua ile naomba nisaidie kushare. Ni kawaida kumuomba mtu. Unajua kwamba hapa anafuatiliwa sana na watu. Huyu hapa ana nguvu kuliko mimi. Nikimuomba naweza kanisupport, akaniboostia kitu kikafika mbali sana. Sio tatizo, sio mbaya. Ukimpigia simu, dada hivi na hivi, naomba unisupport hiki na hiki, fresh, anafanya. Wasanii wangapi ambao wanatoaga ngoma hapo Mange Kimambi aposti? Hadi umuombe. Ndio maana nasema wakina Harmonize hajasapotiwa kwa sababu watu wengine wanasema hajawaambia jamani nisaidie kuboost, wewe ukajipendekeza ukachukua ngoma kaposti, umeona? Kwa mimi naamini kabisa atakuwa ameomba.
Kweli. Bwana, Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa ngoma ya Tanasha Mood. Huyo ni Tanasha Donna Oketch, ngoma yake inaitwa Mood na ameweza kuiposti hapa alafu na kusema kwamba new beat from Tanasha Donna Oketch. New beat from Tanasha Donna Oketch.
Cheer.
Alafu huyu hapa akaja akasema kwamba dada unahangaika wewe kama tunatende la uchi. Kwamba dada unahangaika wewe, unahangaika sana Mange Kimambi.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa, alafu anajifanya haoni. Vanny Boy na Maluma wametoa ngoma.
Yuko busy. Yuko busy na kusupport wasanii. Hasa kama unajua, yani Mange Kimambi ni star. Unajua, na pia yeye ni mtu ambaye huwa anamsupport mtu ambaye anamkubali. Yeye anamkubali Alikiba, ndio maana Alikiba anaweza kumsupport tu automatic bila hata kuulizwa ni aje ni aje, anaposti ngoma kali si nini vitu kama vile. Lakini hao wengine sawa ni wasanii wakubwa, lakini yeye hawashabikii, hawafagilii, ndio maana hawezi kuwa na support kazi zao.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba perfect, she can move on and become the best.
Okay? Anaweza akapambana akafika mbali na akaja kuwa bora zaidi ya hapo. Yanawezekana.
Kwa sababu kwamba ila wewe dada una unafiki fulani hivi moyoni mwako. Anasema support nchi yako kwanza.
Nchi yake yani kiaje? Wasanii wa Tanzania.
Tanzania.
Huyo ndo ana roho mbaya sasa wewe. Kwa sababu unajua wote ni wana East Africa. Tanasha ni mtu wa East Africa, na siku nyingi, mara nyingi sana hata ukiona wasanii wakubwa wanaenda wakiwa wanaenda nje kwenye mashow, huwa sio kama muziki wa East Africa unakuwa. Yaani maana yake tulikuwa tunaongelea jumuiya ya Afrika Mashariki yote, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, huko. Kwa hiyo ukisema kwamba eti unashindwa kusupport cha kwenu wakati Kenya ni majirani, yani ni hatua moja tu hivi huko Kenya. Hao wote ni kusupport sio mbaya. Kwa sababu unajua Tanasha bado anajivuta kuja kuwa mkubwa zaidi. Kuna watu ambao hapa Tanzania wameshakuwa, kina Nandy washakuwa wenyewe, huwezi kumlinganisha Nandy na Tanasha. Nandy ni mkubwa zaidi, umeona? Kwa hiyo na wale waga wote wanasapotiwa na Mange Kimambi. Mange Kimambi hana choyo. Kwa anamshika mkono yeye afike sehemu anakotakiwa kufika.
Kwa sababu anakuja anajitahidi kufanya vizuri.
Da. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani mimi nikamsapoti Lokole. Anasema mimi ni sapoti Machoko. Kwamba mimi si sapoti Machoko hata awe ndugu yangu, na kwamba nakula naye chakula namtilia sumu.
Na kwa naye chakula hapo anamtia sumu. Aweza akasapoti Machoko, akamsapoti Lokole.
Sasa kwamba sio kila cha home kinasapotiwa, kila kitu na mipaka yake.
Okay.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba amekulipa shingapi mpaka ukaposti, maana si kawaida yako dada yetu.
Mimi ndo maana mimi kasema atakuwa ameombwa. Ni au kama hajaombwa basi ametoa chochote dada. Unajua sasa hivi ni win-win situation. Inaweza kwamba mimi naweza nikakusaidia
Nimetengeneza platform kwa miaka
kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo siwezi nikaruhusu tu kama mimi nikupostie tu tangazo lako, kwa sababu watu tangazo wanalipia. Unasikia kuna watu mpaka wanaingia kwenye records kwamba wakina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo, kumtoza mtu kutoa tangazo moja, kina Selena Gomez, kina Kim Kardashian, tangazo moja tu, wengine wanagharimu mpaka milioni mia ngapi, mabio wengine, tangazo moja tu kukaa kwa siku kadhaa. Kwa hiyo na yeye aweza kama ametoa chochote. Dada nisaidie kushata dola hizi hapa, dola hata 30, hata siku mbili mbili tatu hivi.
Mpaka sasa hivi ngoma ina watu 43,000 2 days.
Inaenda mdogo mdogo. Ile inajitahidi. Inajitahidi.
Audio iko sawa.
Kawaida, lakini sio nzuri, sio mbaya. Ipo kawaida, ipo mdogo mdogo, yani inajikongoja, inapanda. Nataka kusema kwamba imetembea 2 days, maana yake hapa tukigawa kwa siku napata watu 20,000. Iko vizuri. Inajitahidi.
Kwa sio nzuri.
Ya, sio speed nzuri hiyo. Ukasema kwamba eti imetembea audio tu sina audio sina, unakuta
Lakini ni audio mwanangu. Audio mwanangu ndio inaendaga mdogo mdogo.
mbona kuna hamna, yani zinatembeaga, zingine zinatembea sana. Sema tu kwamba hapo inaenda kawaida. Ni sio, haina speed nzuri.
Alafu ni mwanamke.
Usitafute visingizio. Mbona kina Zuchu waga inatoa audio zina, yani yeye inatembea lakini kwa kiasi chake. Sio kama ni mbaya, sio nzuri. Kwa speed hiyo ni ya kawaida. 40,000 2 days nini tu kama vile. Tanasha unajua ni ana jina.
Kwa hiyo hii speed sio yake.
Ana sio yake. Labda tusubiri tuone video itakuwaje, sababu ukisema 40,000 speed ni nzuri,
Kwa hiyo nataka kusema yani kwa ujumla ni kwamba speed yake kidogo
mapokezi yake kama vile sio mazuri.
imebuma.
Yani kwa upande wangu mapokezi ya hii ngoma sio mazuri. Aendelee kufanya promotion. Inaweza ikafumuka hata baadaye, hata baada ya siku 5 huko ikafikisha hata ingeshafika hata kwenye 80K, hata laki.
Wewe ni mkweli na mwazi.
Mimi ni kweli na mwazi. Usitaki kusema kwamba ina speed nzuri, iko vizuri. Hapana, speed yake sio nzuri. Watu 20,000 per day, alafu Tanasha ni mtu mkubwa sana, ana followers milioni 3 na point.
Wanafanya nini hapo?
Hao wote followers yao ukiwaambia jamani, hata watu hawajafika hata laki tu, kutoka tu laki kwenda kuangalia, inakuwa sio